Leo watu wa sampuli hiyo ambao wanakanusha kabisa, na Mwarabu hana tamko lingine kwa mtu yeyote anayekanusha ufunuo ama maneno ya Mwenyezi Mungu na manabii, isipokuwa huwa anaita kafiri. Kafiri sio matusi. Kafiri yani maana yake mkanushaji, anayekanusha ya Mwenyezi Mungu na mitume wake. Mtu mwenye kukanusha anageuza maneno ya Mwenyezi Mungu, hataki kuenda ama kuyaamini na kuyafuata jinsi yalivyokuja na jinsi yalivyofundishwa na manabii. Hiyo ndio lugha ile inavyokueleza. Kwa hiyo kwa kumalizia, vile vile sisi Waislamu tunaamini juu ya qadar, kwamba hapa duniani sisi tuko kwa majaribio na Mwenyezi Mungu anatujaribu kwa kheri na shari. Yaani Mwenyezi Mungu anatujaribu kwa mambo mazuri na yale yasiyokuwa mazuri, kuona ni wakina nani wanaowaamini, ili aweze kuwa atawalipa katika maisha ya milele ile pepo ama ile nyumba ya uzima wa milele. Na hayo yanakuwa kwa masharti ya mambo mawili, kwamba mtu huyo aliamini imani sahihi ambayo inakubaliana na ufunuo wa Mwenyezi Mungu na mafundisho ya mitume zake, na vile vile na matendo, maneno na matendo, vitu viwili, na vile vile kwa kukanusha imani sahihi ama kuikataa, na vile vile kutenda maovu. Haya mawili Mwenyezi Mungu ameweka sikio yake inaitwa Jahannam, ambayo ni moto usiozima wa milele kwa wale wakaidi waliokataa maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha kama sisi Waislamu katika uwanja huu, ni uwanja wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sadakta Sheikh Amir Kasim kwa somo la manufaa kwa wale watu ambao ni wenye kuelewa, basi watakuwa wa kuelewa. Na hii maneno ya Mwenyezi Mungu wajibu kwako kusikia, wajibu ni wajibu kwako. Neno wajibu maana yake ni lazima usikie, lakini mwelekeo ni wewe mwenyewe. Bora ishasemwa na imesemwa na imesikika. Juu Mwenyezi Mungu aliumba moto na vile vile akaumba pepo ambayo ni paradiso au jana. Ameumbia watu moto, wameumbia watu ambao watasikia maneno ya Mwenyezi Mungu na wakakanusha. Wala usikie tu vile saizi tunaongea tunafundisha, wewe sikia tu, alafu ukisikia ukatae. Ukikataa umenirahisishia upelelezi, kwa sababu mimi nimeshafikisha. Sasa wewe ukikataa ni haki yako, ili moto pia upate haki yake. Na wale wenye kusikia na kufuata pia ni wajibu, ni haki yako, ili upate maneno ya Mwenyezi Mungu, ili siku ya Kiyama uwe ni mwenye kuingia katika paradiso, jana au peponi. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kufikisha. Kwa hivyo mwalimu, shukran kwa muda wako na yale ambao umeyatoa, basi iwe manufaa kwa wale watu ambao watakuwa wamesikia na wameona ubora wa kupata. Mada ambayo ilitangazwa mbele yetu jana ilikuwa ni mada ambayo inasema ni ipi ibada sahihi ya manabii na mitume. Hii ndio mada, na hapa mtege sikio vizuri, mtege sikio vizuri, kwa sababu kuna ibada za ajabu ajabu, na hizi ibada za ajabu ajabu ni ibada ambazo zitasababisha watu waingie katika moto wa Jahannam. Na ni kwa bahati mbaya huenda ukawa Wanafanya ibada ya kiajabu ajabu kwa kutojua, lakini leo hii tumetoka nje wazi mchana peupe ili tukufundishe au tufundishane ibada ya kweli ya manabii na mitume. Mwalimu, kabla nikukaribishe, nitaongea mambo machache kufundisha kidogo, alafu baadaye nitakuingiza moja kwa moja. Hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 17:23 inasemaje?
17:23 kitabu cha
Inasemaje?
Matendo ya Mitume
17:23 inasemaje?
23.
Naam.
Andiko pale mwalimu wangu, leo upepo utakupa shida sana.
Na
Inasema 13:23, 17:23 Matendo.
ina 17:23 inasemaje?
Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko
Kwa sababu nilipokuwa nikipita huku na huko
na kuyaona mambo ya ibada yenu,
na nikaona mambo ya ibada za watu. Kuna watu walikuwa wakifanya ibada
naliona madhabahu
na pia wako ndani ya madhabahu wakifanya hizo ibada
iliyoandikwa maneno haya:
iliyoandikwa mambo haya, maneno haya.
Mungu asiyejulikana,
Kumbe kuna watu ambao wanafanya ibada za Mungu asiyefanya nini?
asiyejulikana,
Kuna watu wanaofanya ibada ya Mungu asiye nini?
Mungu asiyejulikana.
Asiyejulikana. Kwa hiyo haifai ufanye ibada ya Mungu ambayo hajulikani. Inafaa ufanye ibada ya Mungu ambayo anajulikana. Ndio sababu tukasema, je, ibada hii sahihi ya manabii na mitume? Kuna watu wanafanya ibada, ukipitapita kando kando utapata watu ambao wanafanya ibada isiyojulikana, na nimeona kuna baadhi ya watu walipatikana katika msitu wa Shakahola. Kwa sababu gani? Za ibada za kiajabu ajabu ambazo hazijulikani. Hebu mwalimu, nisomee Galatia 5:20 inasemaje?
5:20, 5:20 Galatia inasema kama ilivyoandikwa, inasema hivi mwalimu wangu, 5:20 kitabu ni cha Wagala.
Inasemaje? Safi.
Ibada ya sanamu,
Kumbe kuna ibada nyingine ya ajabu ambayo ni ibada ya nini?
ya sanamu, uchawi,
Endelea. Uchawi pia ni ibada.
uadui,
Uadui pia kumbe ni ibada.
ugomvi,
Ugomvi pia ni ibada.
wivu, ibada, hasira, fitina,
Uwivu pia ni nini? Hasira pia ni ibada. Fitina pia ni ibada.
faraka,
Kufarikiana pia ni ibada.
uzushi, husda, ulevi,
Uzushi pia ni ibada. Husuda pia ni ibada. Ulevi pia ni ibada.
ulafi
Ulafi pia ni ibada.
na mambo yote yanayofanana na hayo.
Mambo yote ambayo yanafanana na hayo ibada, katika hayo
Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia,
tunawaambieni mapema vile wamekwisha waambieni mwanzo hapa ya kwamba
ya kwamba watu watendao mambo hayo,
watu wanaotenda mambo hayo,
watu watendao mambo ya jinsi hiyo,
watu wanaotenda mambo jinsi ya jinsi hiyo,
watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa mbinguni.
Rudio la ndugu mwalimu,
Ibada, ibada, ibada ya sanamu na uchawi na ulevi na uadui na ugomvi na wivu na hasira na fitina na kufarikiana na uzushi na husuda na ulevi na ulafi
ibada, ibada ya sanamu, uchawi, ulevi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
na mambo yanayofanana nayo na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema
Mungu anasema mambo haya mnaambiwa mapema,
kama nilivyokwisha kuwaambia,
kama vile mmesikia mwalimu wa kwanza aliyotoka hapa akifundisha maneno ya Mungu ya kwamba
ya kwamba watu watendao mambo hayo,
watu watendao mambo hayo,
watu watendao Mambo ya jinsi hiyo,
Watu wanaotenda mambo ya jinsi hiyo,
wanaotenda mambo ya jinsi hiyo
wanaotenda mambo ya jinsi hiyo,
hawatarithi ufalme wa mbinguni.
hawatarithi ufalme wa mbinguni. Hayo ni maandiko. Kwa hivyo kuna ibada za ajabu ajabu. Kuna watu wanaoabudu masanamu. Ukienda katika manyumba zao za ibada utapata masanamu. Mtu unapata kuna akili yake timamu, huyo mtu ni profesa, huyo mtu ni lecturer, lakini huyo mtu pamoja na profesa wake hajawahi gundua ya kwamba hili kitu ni sanamu. Anaenda anasujudia sanamu. Huyo mtu anasujudia sanamu, anaabudu sanamu. Biblia inasema ibada kama hiyo haiwezi kukubalika, haiwezi kukubalika. Ugomvi, ibada ya ugomvi haiwezi kufanya nini? Kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Ulafi haikubaliki, uzushi haikubaliki, masengenyo haikubaliki, ulevi. Jamani, ulevi pia ni ibada, ulevi pia ni ibada, lakini ni ibada ambayo haipeleki mtu popote. Wewe ukiwa ni mtu wa mihadarati, unavuta bangi, unatumia sigara, unatumia pombe, unatumia mairungi, hivi vitu hakuna pahali ambapo itakupeleka, hakuna. Ni ibada, lakini hakuna pahali ambapo itakupeleka. Kwa sababu gani? Inakutoa katika umbile lako la ya kiasili, inakutoa katika hali yako ambayo Mwenyezi Mungu alikuumba nayo, inakuweka katika sehemu nyingine ambayo haifai. Hiyo ni ibada. Wewe ukiona watu wamejikusanyika, watu 10 watano pahali pamoja, wamechukua ile karatasi ile ya kubeti, wanabeti, hiyo ni ibada, wanafanya ibada, ni ibada yao, lakini ibada hakuna penye itakupeleka. Utapata watu hawana huruma, wanang'ang'ana na chakula cha mbuzi, majani, matawi kwenye wani hawa watu, hii ni ibada, lakini hakuna penye itakupeleka, hakuna, hauendi popote. Ulevi haikupeleki popote, hii kamari haikupeleki popote. Kwani watu ngapi ambao wamekufa kwa ajili ya kamari? Ni watu wangapi? Watu wangapi wamefilisika kwa ajili ya kamari? Kamari kisha kuingia kwa akili, hakuna kitu ambayo utafanya, na itasababisha uingie mpaka kwenye mwizi, kwa sababu ukikosa pesa ya kuweza kupiga kufanya kamari, basi akili yako inachanganyikiwa, unachanganyikiwa mpaka upate namna ya kupata pesa ya kwenda kupigana kamari. Kwa hiyo hii ibada haikupeleki pale popote. Bangi haikupeleki popote, sigara haikupeleki popote, mpaka wanaoshughulika na afya wameweka ilani kwenye paketi ya sigara, wanasema ni hatari, inadhuru afya, inaua mapafu, inaua kizazi. Lakini wewe ukifika pale, shetani amekusaulisha, huwezi ukasoma ilani, wewe unaendelea tunayo hii kitu haitakusaidia, haitakusaidia. Wengine wamekula matawi mpaka meno yote iliisha kwa mdomo, meno imeisha kwa mdomo, baada ya haoni. Yaani shetani amemchanganya, haoni ya kwamba inafaa awe na meno, meno imeisha. Huyo mtu amekosa usingizi, huyo mtu ile digestion ambayo inafaa ifanyike, ile system imeharibika kwa sababu umeiweka na kazi ambayo si ya kwake. Mpaka inafika wakati hata kuzalisha huwezi ukazalisha, hauwezi kuzalisha kwa sababu system imekufa. Sasa hivi vitu Mungu anasema ibada kama hii haitakusaidia na ikupeleki popote, na ukikufa katika hali hiyo una hasara mara mbili, una hasara ya hapa dunia na vile vile siku ya Kiyama uko na hasara. Kwanza hata si mara mbili, ni mara.
Katika moto wa jehanamu. Mwalimu, Wakolosai, nisomee kitabu ya Wakolosai 2:23.
Wakolosai
2:23
2:23
inasemaje?
inasema kama ilivyoandikwa.
Safi.
Kidogo upepo itabidi univumilie kidogo,
Hamna neno mwalimu.
upepo unaleta shida kabisa.
Wakolosai 2:23 inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa.
Safi.
Inasema hivi, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliyojitungia wenyewe.
Mambo haya Ibada ambayo mmejitungia wenyewe mnaiona kana kwamba kuna faida, lakini haina faida kwa sababu ni ibada ambayo nyinyi mmejitungia wenyewe. Na endelea.
Inaendelea inasema katika namna ya ibada mliyojitungia wenyewe,
Katika ibada ambayo ni namna ambayo mmejitungia wenyewe,
na katika kunyenyekea,
na katika kunyenyekea kwa ibada yenu ambayo mmejitungia wenyewe,
na katika kutawala mwili kwa ukali,
hebu angalia vile umetawala mwili kwa ukali kwa ibada ambayo mmejitungia wenyewe,
lakini haifai kitu kwa kuziuzia tamaa za mwili.
lakini haifai kitu kwa kuzuia tamaa ya mwili. Mtu anasema kwamba mimi naenda kupunguza stress, wacha niende nipige glasi moja ili nipunguze stress. Mwingine naye anasema mimi naenda kufungua lock, hii vitu haifai na tena inaharibu afya yako bure tu, inaharibu afya yako bure. Mwalimu, nipe kitabu cha Waebrania 10:11.
Naam. Waebrania
10:11 inasemaje?
10:11. Waebrania
10:11 inasemaje?
10:11 inasema kama ilivyoandikwa, inasema hivi mwalimu wangu,
Safi. Naam.
na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada.
Mwalimu, ukisikia kuhani ni mtu aina gani?
Ni mtu ambaye amechaguliwa na Mungu,
Kuhani kwa sasa wanaitwa wachungaji.
wachungaji.
Wachungaji ndio wanajiita makuhani kwa sasa. Hebu endelea, makuhani wanafanyaje?
Na kila kuhani
Na kila siku kuhani
kila siku, tunasema na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada
na kila kuhani kuhani husimama kila siku kufanya nini? Endelea.
na kutoa dhabihu zile zile
Na tena wamesimama kufanya ibada na kutoa zile dhabihu zile zile, wanatoa dhabihu mara nyingi, ambazo hizo dhabihu
mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa
haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
kuondoa dhambi,
Yaani hizi ibada na dhabihu ambao wanafanya dhabihu ambao wanafanya kila siku makuhani wakisimama katika ibada zao, Biblia inasema haiwezi kufanya nini?
kuondoa dhambi.
Haiwezi kaondoa dhambi. Mwalimu, kama dhambi haiwezi kaondoka, ina maana iko pale pale, iko pale pale.
Iko pale pale.
Nipe wa Petero wa kwanza 4:3 mwalimu.
4:3 Petero wa kwanza inasema kama ilivyoandikwa, hautaki leo mwalimu, italeta shida kweli.
Inasemaje? Naam. Tunang'ang'ana na polepole mwalimu.
Petero wa kwanza 4 ngapi?
4:3 inasemaje?
4:3 inasema kama ilivyoandikwa, maana wakati wa maisha yetu yaliyopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi.
Safi. Maana Mwalimu, Petero wa kwanza ngapi?
Petero wa kwanza hiyo ni 4:3.
4:3. 4:3.
Ndio.
Nipatie Ayubu, kitabu cha Ayubu 15:4 mwalimu.
15:4.
Inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Ayubu 15:4
Inasemaje?
Inasema hivi, naam, wewe waondoa kichwa, wale wazuie ibada mbele za Mungu,
Na kuna wale ambao wanazuia ibada ya kweli mbele za Mungu,
kwani uovu wako unafundisha kinywa chako.
kwani wewe badala ya kuangalia
Unakufundisha kinywa chako,
Inafundisha kinywa chako,
nawe chagua ulimi wake
nawe chagua ulimi wake.
mwenye hila. Kinywa chako mwenyewe cha kuhukumia makosa, wala si mimi.
Naam.
Naam, midomo yako mwenyewe hushuhudia juu yako.
Naam. Naam.
Je, wewe u mtu wa kwanza aliyezaliwa, au umezaliwa wewe kabla ya milima?
Naam. Huyu ni Ayubu. Ayubu anaongea kuhusu ibada. Kuna ibada ambayo watu wamejitungia wenyewe, na hiyo ibada ambayo wamejitungia wenyewe inasababisha wakifanya jambo, wanasema wanafanya jambo maovu ambao inakuja inadhuru nafsi yao. Kwa hivyo hii maneno mpaka tuangalie. Ndio sababu leo hii tulichagua hii mada ya kwamba tufundishe watu kuhusu ibada sahihi ya manabii na mitume. Hebu tuulize Qur'ani. Qur'ani yasemaje? Qur'ani sura ya 2 aya yake ya 128 inasemaje?
2:128 Inasema kama ilivyoandikwa.
Inasemaje mwalimu?
2:128 Inasema hivi: Ee Mola wetu,
Inasemaje? Huyu ni Ibrahimu. Ibrahimu anamuomba Mwenyezi Mungu akisema, ewe Mola wetu,
utufanye tuwe wanyenyekevu kwako,
kwanza jambo la kwanza utufanye tuwe wanyenyekevu mbele yako ewe Mwenyezi Mungu,
na miongoni mwa kizazi chetu
na miongoni mwa kizazi chetu pia ufanye watu wema ambao wanajua mambo yako,
pia ufanye umma mnyenyekevu kwako.
na tena uifanye umma bora, umma mnyenyekevu kwako.
Utuonyeshe njia ya ibada yetu, njia ya ibada yetu, njia ya ibada yetu,
Utuonyeshe nini? Utuonyeshe nini? Kwa hivyo hapa tunataka kuonyeshwa njia ya kufanya nini?
ibada, na utusamehe,
Hebu malizia. Na baada ya kutuonyesha njia ya ibada yetu, fanya nini?
utusamehe.
Utusamehe. Kwa hivyo mwalimu, kufikia hapo nitakuomba uje hapa mbele ufundishe watu ni ipi njia ya ibada ya manabii na mitume, njia sahihi ya ibada ya manabii na mitume. Kwa hiyo nafasi itakuwa ni ya kwako, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu faman yudlil fala hadiya lahu.
Hapo sawa penye amesimamia
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, salaman tasliman kathira. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, wazee wangu pamoja na mama zangu ambao wanaisikiza sauti hii, ni wasalimu kwa salamu ya amani na salamu yenye baraka tele kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zetu ambao mnatusikiza na ambao mnatufuatilia, amani ya Mwenyezi Mungu na iwe pamoja nanyi. Mwalimu ambaye ametoka hapa ameweza kutanguliza ama kuweka tangulizi juu ya ibada. Na ibada, iwapo mwanadamu utaondoka duniani na ibada ambayo haijapewa mwongozo ndani ya vitabu, basi jua wewe umepoteza pakubwa. Lakini kabla sijaingia kwenye mada, kuna jambo zuri sana ambalo mzungumzaji aliyetoka hapa amezungumza kuhusu wale watu ambao wamejiingiza kwa mambo ambayo hayastahili. Kuna mtu unakunywa pombe, vitabu vimekataza, Muislamu, uwe Mkristo, lakini kuna baadhi ya maandiko ndani ya Biblia yanayozungumza vingine vingine kuhusiana na pombe. Vilevile mtu kuvuta sigara au kula miraa katika maandiko haikubaliki. Hebu msomaji, niwekee Tangulizi 47:12 Qur'an.
40
47:12.
47:12 Al-Karim inasema,
Na unaposikia wanazungumza kitu na labda ulikuwa unafanya, haulengi wewe, bali maandiko yanataka urekebishe uende kwa njia ambayo inastahili. Sio kwamba wanakulenga wewe, hapana. Ni maandiko yalishaandikwa, wino ulishakauka. Sisi wanadamu hatuwezi kutia mikono kubadilisha au kuondoa lolote. Sisi tutayasoma kama yalivyo, kwa sababu ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Soma andiko inasemaje?
inasema kwa hakika Mwenyezi Mungu
Kwa hakika Mwenyezi Mungu
atawaingiza walioamini na wakafanya mema, atawaingiza katika mabustani yapitayo mito mbele yake.
wapi? Mwenyezi Mungu anasema wale walioamini wakawa wanafuata amri zake wakatenda mambo mema, basi atawaingiza peponi katika mabustani ya pepo.
Lakini waliokufuru
Lakini sasa wale ambao walikufuru, wale walipinga, walikanusha maneno ya Mwenyezi Mungu,
hujifurahisha hapa duniani,
hujifurahisha yaani nyinyi mtajifurahisha tu hapa duniani. Wale ambao wanakataa maneno ya Mwenyezi Mungu, yaani wewe hapa duniani utajifurahisha tu, lakini ukifika mbele ya Mwenyezi Mungu unaenda kuhukumiwa. Maliza.
na hula
Hao wanaopinga maneno ya Mwenyezi Mungu hula namna gani?
na hula hula kama walavyo wanyama.
Hula namna gani? Kumbe wao wanakula kama walavyo kina nani?
Wanyama anakula majani,
Mnyama anakula majani, ni yaani majani sio majani.
naam, majani
Mungu anasema wao hula kama walavyo nini?
wanyama.
Sasa wale ambao wanafanya kazi hii turekebishane, kwa sababu maandiko hayataki kwenda njia hiyo, na wazungumzaji watazungumza, lakini nyinyi mtakuja kuuliza waliwafikieni wazungumzaji wakawakataza kwa yale mliokuwa mnafanya. Sasa sisi tutakuwa na la kujibu, ndiyo tumefikisha. Si kweli msomaji?
Ndio
Sasa nimepewa dakika, haya maliza.
mwalimu, kumalizia haya. Na moto, na moto ndiyo makazi yao, makazi yao.
Na moto, na moto nini? Kumbe moto ndio nini? Sasa tuepukane na moto. Moto wa Mwenyezi Mungu ni mkali. Uangalie moto hapa duniani, hata ukiambiwa utie kidole dakika 5 huwezi. Lakini jiulize, moto wa Mwenyezi Mungu ambao utakuja kukaa ndani yake ni moto wa aina gani? Kwa sababu kule hakuna kufa tena, utakuja kuadhibiwa milele, na wale waliofanya mema watakuja kufurahishwa milele. Sasa nimepewa mada inayozungumzia ibada, na kama nilivyotanguliza kwamba mwanadamu iwapo utakosea hapa duniani ukaondoka na ibada ambayo haijaamrishwa katika maandiko, basi utakuwa umeondoka na hasara kubwa mbele ya duniani hapa na mbele ya Mwenyezi Mungu, unaenda kupata hukumu iumizayo. Sasa ibada, unaposikia ibada, ibada kwanza maana yake ni mjumuiko wa vitendo au maneno mazuri yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu. Yaani ibada ni chochote ambacho kinamfurahisha Mwenyezi Mungu. Sasa mwanadamu tulipewa vitabu, na hivi vitabu havikuja vyenyewe, bali walipewa manabii. Hawa manabii ndio tunataka kuangalia, kwa sababu hawa ndio walikuwa wanazungumza na Mwenyezi Mungu, yaani kupitia malaika Jibril analeta ujumbe kwa hawa mitume moja kwa moja, anarudisha ujumbe kwa Mwenyezi Mungu, analeta majibu. Sasa hawa ndio nataka tuangalie ibada yao walikuwa wanafanya namna gani. Mzee wangu, mama yangu, kijana mwenzangu, tuweke kando tofauti za kiimani, lakini tuangalie maandiko yanatufundisha nini. Kama utaona labda andiko linasema kitu na hicho kitu labda ulikuwa unakifanya bila kujua, basi ni muda wako wa kurekebika na kurudi katika maandiko. Sasa mwalimu, kwa nini tuweke mada hii? Ni kwa sababu gani tuweke mada hii? Hebu nisaidie lile andiko
2:23 kitabu cha Wakolosai.
Inasemaje?
Wacha nikamate mwalimu.
2:23 Wakolosai
2:23 inasema,
inasema nini?
wacha nikamate mwalimu. Inasema 23 inasema, inasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Twende. Mambo hayo ya nini? Kumbe mambo haya yanaonekana kwamba yana hekima ndani yake, lakini ni kwa sababu ya ibada ambazo wanadamu sisi tumebuni, yaani tumejipangia wenyewe, ikiwa na maana kuna ibada ambayo wanadamu wamejitengenezea wenyewe. Ndio maana tukaweka ibada hii kuweza kufundisha wanadamu waweze kujua ni ibada gani ambayo kumfanyia Mwenyezi Mungu. Kupitia ibada hiyo Mwenyezi Mungu atakuja kulipa malipo mazuri baadaye, kuliko kufanya ibada ambayo unaifanya lakini inakuja kuhukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa mwanadamu, kitu cha kwanza inastahili ujiulize, ni kwa sababu gani Mwenyezi Mungu alikuumba? Alikuumba ukuje uishi tu duniani? Alikuumba ukuje udhulumu watu duniani? Alikuumba ukuje utawale dunia? Alikuumba ukuje wewe mfalme duniani? Lakini lengo la Mwenyezi Mungu kumuumba mwanadamu aje duniani ilikuwa ni kwa sababu gani? Msomaji, 51 56 Qur'an.
51 51 56 Al-Karim inasema 51 51 56.
56 Qur'an inasemaje? 56 Qur'an. Twende
Wacha nikamate 51.
56 Al-Karim
Imefika mwalimu, inasema
inasemaje? Twende. Sikuwaumba
sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu,
ila wafanye nini? Kumbe sababu ya Mwenyezi Mungu kumuumba mwanadamu pamoja na viumbe vinavyoitwa majini ni kuja kufanya nini, msomaji?
kumwabudu,
Kumbe ni kumfanyia Mwenyezi Mungu nini?
ibada.
Sasa ndio maana tukasema ujiangalie wewe mwenyewe ni ibada ambayo unaifanya, kwa sababu ndio lengo kuu ambalo Mwenyezi Mungu aliloumba mwanadamu. Ibada ambayo unaifanya inaendana sawasawa kama Mwenyezi Mungu anavyotaka. Sasa baada ya Mwenyezi Mungu kutujulisha sisi kwamba inastahili sababu aliyotuumbia sisi ni kumwabudu, hii ibada bila shaka anayestahili kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu. Nisaidie 16:52 Qur'an.
16 16 52 Al-Karim inasema
52 Al-Karim. Alafu pia kama una kalamu na karatasi, maandiko haya unaweza yaandika. Ukienda umekaa peke yako, unafanya utafiti wako, unaangalia, kisha unaweigh kile nafanya na kile maandiko yanataka nifanye kitu, maandiko ama nijifuate mwenyewe. Soma maandiko inasema nini?
16 52 inasema na ni vyake peke yake
Twende. Na ni vyake peke yake
vyote vilivyomo katika mbingu na katika ardhi,
vyote vilivyomo mbinguni na katika ardhi, na ibada
na ibada inayostahili yeye tu daima
anastahili tu Mwenyezi Mungu yeye daima. Maliza.
daima. Je, mtamwogopa Mungu mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu?
Je, yaani ibada hii mtakuja kufanyia kwa kuogopa miungu mingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu?
Na mema yote mlionayo basi imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Maliza. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba ibada, anayestahili kufanyiwa ibada ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa hii ibada tuifanye lini? Tuifanye saa ngapi? Kwa sababu kuna watu wanamwabudu Mungu siku moja peke yake, lakini wewe mwanadamu, jiangalie maisha yako, namna Mungu anavyokuruzuku kila siku. Unastahili kumshukuru Mungu siku moja peke yake ama inakuwa namna gani? Kwanza nisaidie kitabu kinaitwa Luka 18:18.
18:18,
Mariko 18:1.
Mariko 18:1, Mariko ni Luka
Luka 18:1
Luka 18:1.
Inasemaje?
Wacha nikamate Luka 18:1 inasema, kwa wenye kunakili maandiko na ya kufuatilia, inasema Luka Akawaambia mfano,
18:1 inasemaje? 18:1.
Kila siku, Kumbe kila siku unamwabudu nani?
Siku zote. Mungu.
Yesu anasema kila siku unastahili muabudu nani?
Mungu.
Na kusali na kuomba ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Kusali kuna sheria namna Mwenyezi Mungu alivyoelekeza, lakini kuomba hakuna masharti, kwa sababu hata tulipokuja hapa tumeomba. Wakati wowote unaweza omba. Waislamu kabla ya kula kuna dua tunaomba, kabla ya kufanya chochote kuna dua tunaomba. Hebu nisaidie Timotheo wa kwanza 2:1. Timotheo wa kwanza 2:1.
Timotheo wa kwanza 2:1 inasema Timotheo wa kwanza, kabla mambo yote,
2:1 Inasema nini? Kabla ya mambo yote,
kabla ya mambo yote,
yaani kabla haujafanya jambo lolote, na nini na nini na nini na nini kwa ajili ya nini?
nataka dua na sala na maombezi na shukrani vifanyike Vifanyike kwa ajili ya watu wote.
Kwa ajili ya nini? Kumbe watu wote mnapokusanyika kabla ya jambo lolote, Mungu anasema anataka dua, maombezi na sala na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Sawa msomaji, eh? Sasa tumeambiwa kwamba hii ibada tufanye kila siku, tufanye kila siku. Lakini sasa Mwenyezi Mungu anatuelekeza vipi siku kwa siku? Huyu mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amempa akili iliyo timamu, akili ambaye inafanya sawasawa. Hebu nisaidie Qur'ani 4:103. 103.
4:103 Al-Karim inasema, 4:103 inasema, mwalimu wangu, mia inasema mwishapo kusali, kuweni mnamkumbuka Mwenyezi Mungu vile vile,
Inasemaje? Inasemaje? Mwishapo kusali, mnamkumbuka Mwenyezi Mungu vile vile, msimamapo unamkumbuka Mungu, unamkumbuka Mungu, unapoenda kulala unamkumbuka Mungu.
msimamapo, na mkaapo, na mlalapo, mlalapo ubavuni.
Ndio maana nikasema wakati wowote unaomba, lakini sala kuna masharti ya kufuata ndio hiyo sala itumike. Maliza hiyo andiko msomaji.
Inasema na mtakapopata amani, mkawa katika salama, hapana vita.
Twende.
Basi simamisheni sala kama desturi.
Fanyeni nini? Twende. Twende.
Kwa hakika sala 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 kwa Waislamu ni faradhi iliyowekwa nyakati
Ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Mahsusi. Kumbe sala kwa Muislamu ni lazima na ni kitu ambacho kimewekwa wakati Kumbe Mungu sala ameitengea wakati lakini kuomba unaomba wakati lakini sala Mungu ameitengea wakati Sasa tuangalie wakati wa kusali kwa Waislamu ni wakati gani?
maksusi. maksusi, wakati wote, maksusi.
Si sawa eh? Nisaidie 24:36 Qur'an.
24:36.
Nadhani tunatembea vizuri.
Na mko sawa kabisa mwalimu.
Haya, twende.
Hapa ni kupata elimu.
24:36 inasemaje?
Inasema, Waonekane, Waislamu waonekane.
Waonekane Tena hiyo sala sio kwamba unasali mahali popote.
Waonekane.
Msemaji polepole.
Naam.
Kuna sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ameitenga. Sasa hiyo sehemu na hizo nyakati ni ngapi za mwanadamu ambayo Yesu amesema kila siku unasali? Maliza andiko.
Waonekane kwa kusali nyakati tano.
Nyakati ngapi?
Tano.
Kumbe kwa siku unasali mara ngapi?
Mara tano.
Na Waislamu kwa siku tunasali mara ngapi?
Mara tano.
Maliza andiko.
Kwa katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu Ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake.
amefanya nini? Nyumba gani?
Yaani
Nini?
Yaani Misikiti.
Nini? Kumbe Mwenyezi Mungu anasema sasa, baada ya kupewa amri ya kusali kila siku, sasa anatutengea sisi.
Inasemaje?
11
14 Qur'an.
114 inasema na simamisha sala,
Inasemaje? Sasa simamisha sala, simamisha sala katika ncha mbili, twende teremka msomaji.
simamisha sala katika ncha mbili, katika ncha mbili za mchana, nayo ni adhuhuri
Ni nini? Kumbe mtu adhuhuri unafanya nini?
inafaa usali
Yaani adhuhuri ni mida ya mchinjo kati. Mchinjo kati ni wakati jua limefika utosini, yaani hapa katikati, masaa ya saa 6 saa 7 ndio masaa ya dhuhuri. Tunaambiwa adhuhuri unasali.
na alasiri
Tena alasiri unafanya nini msomaji?
unasali.
Waislamu si wametoka alasiri kusali, alafu za nini?
Naam, na nyakati za usiku
Kumbe tena usiku ambao ni gani na gani na nini nayo
zilizo karibu na mchana, nayo ni magharibi na isha,
ni nini na nini? Alafu maliza
ziko karibu na mwisho wa mchana na alfajiri.
na nini? Kumbe na alfajiri unafanya nini?
Inafaa uswali
Mwenyezi Mungu anatuambia kusali nyakati tano.
nyakati tano.
Nazo umesema swala ya kwanza ni swala gani?
Dhuhuri imeandikwa,
Tunaanza na alfajiri, maanake inaanzia dhuhuri katikati ya usiku, sawa eh?
naam, alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha usiku.
Alfajiri, alafu swala ya tatu, swala ya nne na swala ya mwisho. Sasa hizi swala tano, hizi nyakati tano zimo katika Biblia ama inakuwaje? Sio kweli msomaji?
Naam,
Swala ya alfajiri, tumesema ya kwanza ni alfajiri.
naam.
Nisaidie 1:35, kitabu kinaitwa Marko 35
Marko 1:35, kitabu cha Marko inasema 1:30 inasema, wacha nikamate mwalimu.
inasemaje? 35 inasemaje?
1:35 inasema hivi mwalimu, hata alfajiri na mapema, alfajiri na mapema,
Twende saa ngapi? Na Qur'ani imesema swala ya kwanza ni saa ngapi?
alfajiri
Haya, alfajiri na mapema akafanya nini?
akaondoka akatoka akaenda zake pahali pasipokuwa na watu, akaomba,
Kufanya nini? Akafanya nini? Kumbe Yesu alfajiri alikuwa anaondoka anaenda mahali pasipokuwa na watu, anafanya nini?
anasali huko alfajiri.
Hiyo ni swala ya saa ngapi? Na alfajiri ndani ya Qur'ani ndio tumeambiwa ni swala ya kwanza, si sawa?
Ndiyo hiyo mwalimu,
Swala ya pili tukaambiwa ni gani?
ni adhuhuri.
Nisaidie 10:9 Matendo inasemaje?
19 Matendo, kitabu ni cha 10, kwa wenye kuna kile maandiko na kufuatilia ni 10:9 kitabu cha Matendo inasema 10:9 inasema, hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji,
9 Matendo 10:9 Matendo. Tena haraka haraka inasemaje? Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji,
Petro alipanda juu ya dari kuenda kuomba.
Petro alipanda juu ya dari kwenda kuomba. Saa ngapi? Saa ngapi?
Yapata saa 6 mchana, sala ya dhuhuri mwalimu.
Saa ngapi? Saa 6 mchana. Inakuwa swala gani hiyo? Swala ya pili, sawa eh?
Naam,
Hiyo ni adhuhuri, si kweli? Swala ya tatu umesema inaitwaje?
inaitwa alasiri.
Nisaidie Matendo 3:1 inasemaje?
3:1 Matendo inasema mwalimu, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni.
saa ya kusali, saa ya kusali, saa ya kusali, saa 9
Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Kumbe saa 9 walikuwa wanafanya nini?
wanaenda kusali,
Na Waislamu ikifika saa 9 tunaenda wapi?
wanaenda kusali, inaitwa alasiri
Hiyo sala inaitwaje? Kisha sala ya nne umesema inaitwa magharibi, eh?
na magharibi. Naam, 14:23 kitabu cha Mathayo 14:23 Mathayo inasema 14:23, kamate mwalimu, 14:23 inasema mwalimu 23, naye alipokwisha
14:23 Mathayo inasemaje? 23 Mathayo inasemaje? Mathayo inasemaje? 23 Mathayo Mathayo inasema nini? Alipokwisha
kuaga mkutano,
alipokwisha
Magharibi,
Jioni ikifika, Waislamu wanaenda kufanya nini?
wanaenda kuswali swala ya magharibi, imebaki swala ya isha usiku.
Imebaki swala ya mwisho ya Isha inaingia baada ya magharibi, sawa?
Na mwalimu,
Kukamilika tu magharibi mpaka kwenda alfajiri, si sawa?
naam, ya usiku
Inakuwa swala ya isha, si sawa? Luka 6:12.
Luka 6:12
Inasemaje? 12.
6:12 nasema 6:12.
Inasemaje? 12. Twende.
Wacha nikamate mwalimu, Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 6:12 inasema, ikawa siku zile, ikawa siku zile, aliondoka akaenda milimani ili kuomba.
Soma. 6:12. Ikawa siku zile, ikawa siku zile kufanya nini? Akafanyaje?
Ili kuomba, akakesha, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Akifanya nini? Akifanya nini? Kwa kufanya nini? Hiyo swala gani?
Hiyo ni swala ya usiku
Kwa hivyo swala tano tumepata ndani ya nini?
ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani,
Na ndani ya nini? Hivi vitabu vinawiana, vinapatana.
Vinawiana kabisa,
Kumbe kila siku mtu anafaa uswali swala ngapi?
mara tano kwa siku.
Sasa tujiulize wanadamu. Ndio maana nikasema sala ina utaratibu wake, lakini kuomba unaweza omba chochote wakati wowote. Si ni kweli msomaji?
Naam.
Sasa tujiulize sisi, mara tano tunasali? Hivyo ni vipindi vya sala. Ikifika alasiri au adhuhuri, ndugu zetu tunafungua kanisa tunasali. Ikifika alasiri tunaingia tunasali. Inastahili tujiulize, tuko sawa ama tuko kivipi? Si ni kweli msomaji?
Naam.
Sasa tunataka kuingia kwa sala yenyewe. Haya yalikuwa matayarisho ya wakati wa swala. Sasa tunaenda kuingia kwa lengo linalotupelekea kwenye sala, lakini kabla nisaidie 13:13 Mathayo.
13 13:13, kitabu cha Mathayo.
13 Mathayo inasemaje?
Wacha nikamate mwalimu.
13:13 Mathayo
13:13 Mathayo Mtakatifu anasema mwalimu, anasema kwa sababu hii, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano,
inasemaje? Kwa sababu hii, kwa sababu hii, kumbe Yesu alifundisha kwa nini?
kwa mifano.
Mimi nataka twende kwa swala kwa mifano, maanake ni mfano iliyo hai, na Yesu alifundisha kwa mifano.
Naam,
Tunatoka mwanzo kuingia kwenye swala mpaka kufika kwenye swala yenyewe kwa matendo. Sawa msomaji?
naam.
Kijana na kuomba uje uje, maana imefika wakati wa kumsaidia kazi. Kijana akuje. Chukua gunia lako, chukua maji yako. Sasa tunataka kuingia kwenye swala. Tunaambiwa swala, Waislamu kama sisi, maana yake kuna wengine wanasahau, lakini kabla hatujaingia kwenye swala, wale ambao wamesahau labda muda umewapitilia, kwa sababu mwanadamu hajakamilika, anaweza sahau kufanywa kitu gani. Nisaidie kitabu kinaitwa Qur'ani Maida, nenda pale katikati, huku umejificha, watu wa pande hii hawatakuona, hata nataka uone pale, unaona hapo kila mtu nataka kuona hapo hapo hapo, unafanya vizuri. Sasa nisaidie Qur'ani Maida sura ya 5:58, ya 5:58, 58 inasemaje?
Sura ya 5 aya 58 inasema 5:58 inasema
58 inasemaje?
na mnapoita kwenda kwenye sala,
Kumbe kuna mwito wa kuwaita watu kwenda kwenye sala,
yaani mnapoadhini,
kumbe kwanza wale ambao wamesahau labda wamepitiwa na muda wa kwenda kuswali, yule ambaye yuko msikitini anawakumbusha kwa kufanya nini?
kwa kuadhini, kuadhini.
Kwa kufanya nini? Vijana adhini tusikie. Alafu msomaji maneno hayo moja kwa moja unayafasiri. Twende kazi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Na bila shaka watu wote ambao wapo karibu na misikiti wanasikia sauti hii kutoka msikitini, yaani kuwakumbusha watu kwamba imefika wakati wa kusali. Maanake kuna wengine wanayafanyia maneno haya mazihara, wale ambao hawaelewi wanayasema kivingine vingine. Lakini sasa haya maneno nisaidie Yeremia 7:2.
Yeremia 7:2 mwalimu.
2. Hiyo adhana ndani ya Biblia 7:2.
Yeremia, kitabu cha Yeremia. Yaani tumeshapata swala kwenye Biblia, sasa bana ndio hiyo mwalimu.
7:2. Twende msomaji.
Yeremia 7:2 inasema mwalimu, kitabu ni cha Yeremia inasema mwalimu, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kwa kusema, simama katika langoni pa nyumba ya Bwana, ni msikiti,
7:2 inasemaje? 7:2 inasemaje? Neno hili twende kusema nini? Na nyumba ya Mungu ni nini? Yaani simama katika lango la nyumba ya Bwana
ukatangaze hapo maneno haya,
utangaze hapo haya maneno ili nini?
ili neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana,
Nifanye nini? Sikilizeni nini?
neno la Bwana.
Sasa hiyo ni adhana ndani ya Biblia. Hiyo ni ufunguzi wa kuweza kuwaita watu kuelekea kwenye sala. Sasa watu tumerundikana nje ya msikiti. Kabla hatujaingia msikitini, tunaambiwa kitu gani? Nichukulie kitabu kidogo hapo kinaitwa Kwa Nini Mwanadamu Ameumbwa kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani. Nifungulie kurasa wa 21. Kijana, nafikiri wakati wako umefika, kuna maji. Haya, 21 ukurasa wake. Soma juu.
Inasema kutawadha, kutawadha.
Inasema nini? Halafu anasema
Muislamu
Muislamu
haruhusiwi kuswali kabla hajatawadha kwa kuosha baadhi ya viungo vya mwili wake.
haruhusiwi Muislamu kama hajafanya nini? Ya kufanya nini? Kumbe Muislamu haruhusiwi kusali kabla hajaosha baadhi ya viungo vya nini?
Mwili wake.
Sasa twende ndani ya Qur'ani tuyapate maneno haya kabla hujasali Muislamu. Mungu anakuambiaje ndani ya Qur'ani? Nisaidie 5:6.
5:6 5:6 inasema, enyi mlioamini, enyi mlioamini, wacha nikamate mwalimu.
Haya kijana, shika maji. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, ama wacha utashika maji tukiingia kwa Biblia. Enyi mlioamini,
Na ninasema mwalimu, enyi mlioamini, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
enyi mlioamini, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, fanyeni nini?
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na pakeni vichwa vyenu, osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Na nini? Na nini? Teremka. Twende. Hivyo vyote vinaitwaje kwa ujumla? Kutawadha, Huko ni kutawadha.
Ndiyo.
Sasa tunaambiwa ndani ya Qur'ani, kabla hatujasali tuoshe mikono yetu mpaka vifumboni, tuoshe miguu, tuoshe uso, tupake nywele maji.
Na
Ni sawa msomaji?
inaendelea na kusema, na mkiwa mmesalamiana usiku, yaani janaba, basi ogeni.
Inaendelea na kusema nini? Tufanye nini? Tutakuja kuangalia na huko kwingine. Haya, sasa tunapewa amri kwanza kabla ya kuingia kwenye swala. Tendo linalotangulia kufanya nini?
Kutawadha.
Kutawadha, si sawa eh?
Naam.
Sasa kutawadha, hebu nisaidie kitabu cha Yohane 13:5 kwanza.
Yohana 13:5 inasema, wacha nikamate mwalimu.
5 inasemaje? Inasemaje?
13 inasema
5 inasemaje?
mwalimu, aliondoka chakulani, akaweka kando vazi yake, akakitua katika kile kitambaa alichokifunga kiunoni, kisha
Twende. Kisha
akatia maji katika bakuli, akatia maji katika bakuli,
hebu beba juu, akayatia maji, lakini hapa tunatumia chupa, lakini ni maji yote yale. Yesu akatia maji,
akatia maji katika bakuli,
Yesu akatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguuni
Kilichoanza neno akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu.
na kukifuta kwa kile kitambaa alichokuwa amekifunga kiunoni.
Teremka.
Naam, inaendelea kusema, akamfikia Simoni Petero,
Akaja kwa Simoni Petero,
yeye akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
akakataa Petero kwamba mimi hawezi kunitawadha miguu.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hulijui sasa, Lakini utanifahamu baadaye.
Akamwambia nini? Maliza. Twende.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Akamwambia nini? Petro akakataa, akamwambia Yesu, hutanitawadha miguu kamwe.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha miguu hauna shirika nami.
Akamwambia nini? Kumbe usipotawadha hauna shirika na nani?
Na Yesu.
Usipotawadha haushirikiani na nani?
Na Yesu.
Sasa baada ya Petro kusikia kwamba usipotawadha haushirikiani na Yesu, akasema nini?
Simoni Petro akamwambia Bwana,
Akamwambia nini?
Sio miguu yangu tu,
Sasa usinitawadhe miguu yangu tu, na nini pia?
sio miguu yangu tu, hata mikononi, hata mikono yangu,
Na nini pia? Na mikono. Sasa Petro anamwambia Yesu, usinitawadhe miguu tu, sasa nitawadhe hata mikono, mikono
mikononi, na kichwa changu, na mikononi na miguuni na kichwa changu pia.
na nini na miguuni. Alafu sasa hicho kitendo ambacho huyu kijana anafanya ndani ya Biblia maana yake nini? Yaani anapotawadha mtu anatawadha ili apikiwe ugali akakule, anatawadha ili awe msafi, ama anatawadha kwa lengo gani? Nisaidie ukurasa wa 1229 katika Biblia. Neno tawadha,
Neno tawadha, wacha nikamate
soma. Imeeleweka kijana, imeeleweka.
tawadha, wacha niangalie.
Tawadha, tawadha.
Mwalimu pepo, lakini
Ni ukurasa 1029.
tawadha, tawadha, tawadha maana yake nawa, nawa hasa kabla ya kusali
Maana yake nini? Maana yake nini? Au au wakati wa nini? Ya kufanya nini? Kumbe kabla ya kusali inastahili ufanye nini?
utawadhe.
Ni kitabu gani umesoma?
Mwalimu, hii ni Biblia
Sasa baada ya kutawadha, sasa ndio tunaruhusiwa kuingia wapi?
msikitini.
Sasa twende msikitini. Kabla hujaingia msikitini, unapokanyaga katika lango la msikiti, kitu cha kwanza unafanya nini? Nisaidie 20:11 Qur'an.
20:11 inasema 20 20:11 mpaka 12, Sura Taha inasemaje mwalimu?
Sasa hili ni lango la msikiti. 11, 12. 12 inasemaje?
Wacha nikamate 20 inasema
Inasema nini?
Wacha nikamate 12 inasema mwalimu wangu, inasema wacha nikamate, inasema bila shaka, inasema
Twende. Bila shaka, 20:11 msomaji.
basi alipofika
Basi 20:11 hiyo alipofika akaitwa, Mungu akamwita, ewe Musa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako, fanya nini?
alipofika akaitwa, Ee Musa, Ee Musa, bila shaka, mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako miguuni.
Kwa nini?
Kwa hakika miguuni vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Kwa nini? Nini? Na nini? Kumbe unapoingia mahali patakatifu, Mungu anaamuru utoe nini?
Utoe viatu.
Nisaidie Kutoka 3:3 katika African Bible.
3:3 mwalimu, kitabu cha Kutoka 3:3, Biblia Mwafrika mwalimu inasema 3:3 inasema mwalimu, inasema hivi 3:3 inasema mwalimu, Hapo Musa akasema, nitangojea nipate kuona jambo hili la ajabu, nione kwa nini kichaka hicho hakiteketei.
3:3 Kutoka inasema nini? Inasema nini? Twende. Twende. Hapo Musa akasema nini? Weka. Akifanya nini? Twende.
Bwana akamuona anakaribia apate kutazama vema, naye Mungu akamuita kutoka katikati ya kichaka, Musa, Musa.
Akamwona Musa Akamwambia nini? Musa, Musa.
Akaitika, mimi hapa, mimi hapa.
Akafanyaje?
Hapo Bwana akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
Akasema nini? Kwa nini? Kumbe Musa ameambiwa vua viatu vyake wapi?
Miguuni mwako.
Lakini kuna watu wanatengeneza mazingira, wanasema aliambiwa asafishe roho, yani maana yake, kwa maana nini?
Propaganda. Kwa maana mahali hapo usimamapo ni nchi takatifu.
Kwa maana nini? Ni mahali takatifu. Kumbe hufai kuingia sehemu takatifu na nini?
Hiyo ilikuwa pia mang'amuzi ya Isaya.
Maliza. Ilikuwa pia mang'amuzi. Maliza.
Kwa
Rudia tena. Rudia tena.
Waislamu ni Biblia mwalimu, ni Waislamu.
Kitabu gani unasoma? Kinaita kina nani? Kwa kufanya nini? Kwa kufanya nini?
Waislamu kuvua viatu,
Kwa kufanya nini? Ni nini? Ni nini?
bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
Ya nini? Na nini? Wa nini? Wapi? Kumbe kwa Waislamu kuwa kuvua viatu wanapoingia msikitini ni ishara ya nini?
Ishara ya kawaida ya heshima Naam.
Ya heshima na usafi, sawa eh? Kwa sababu viatu mtu anapotembea haangalii sehemu au hachagui pa kukanyaga, anakanyaga najis, hiyo najis huwezi ingia nayo msikitini. Sasa unaambiwa vua viatu. Sasa vua viatu, ingia msikitini, tuingie kwenye ibada. Sasa tumeingia msikitini, Mungu anasema kitu gani? Sasa ibada inakuwa kuwaje? Nisaidie 22:77
22 22:77 Al-Karim inasema mwalimu, 22 22:77.
Qurani inasemaje? Twende 77
Wacha nikamate Suratu Hajj.
22:77.
Imefika mwalimu.
Twende.
Enyi mliamini, enyi mliamini, enyi mliamini,
Enyi mlioamini, enyi mlioamini, sasa tuko katika ibada. Enyi mlioamini, kwanza salini, rukuuni
salini rukuni, na sujuduni, na mwabuduni Mola wenu,
na sujuduni, Kumbe katika kuabudu tuna rukuu na kufanya nini?
na kusujudu na kuabudu, na kusujudu na kuabudu.
Tuna rukuu na kusujudu, sababu msomaji, si sawa? Hapa hii ni hapa duniani, si kweli?
Naam.
Twende mbinguni kidogo tuangalie malaika kule mbinguni. Nisaidie 7:266 Qur'ani. 206 Qur'ani.
7:206 Al-Karim.
Inasemaje? 206
7:206.
Inasemaje?
7:206 inasema kitabu ni cha Qur'ani 7:206 inasema 206 inasema mwalimu, inasema wewe
Qur'ani 206 Inasemaje? Twende. Wewe wala
wale walioko kwa Mola wako,
wale walioko kwa Mola wako wewe Muhammad, nao ni malaika,
hao ni malaika, hawavunji,
hawajivuni,
hawajivuni, hawajivuni wakaacha kuabudu Mola.
hawajivuni. Yaani malaika mbinguni pia wanaabudu, yaani hawana kujivuna kwamba wao wana umbile la kushinda mwanadamu.
Wao kwa wao ni wakubwa,
Wao kwa wao kwamba ni wakubwa kwa mwanadamu,
la bali wanamtukuza Mwenyezi Mungu kwa kumsujudia,
Bali kwa nini? Kumbe malaika wanamtukuza Mwenyezi Mungu kwa kufanya nini?
kwa kumsujudia,
Kumbe hapa mbinguni malaika wanaabudu Mwenyezi Mungu kwa kufanya nini?
wanamsujudia.
Hapa 11 Ufunuo inasemaje?
Inasema na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na za hao wazee
na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne,
na za wale wenye uhai wanne,
nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudia Mungu,
nao wakafanya nini? Kumbe hata Biblia inasema malaika mbinguni wanamsujudia nani?
wanamsujudia Mungu.
Na ndio ibada ambayo Mwenyezi Mungu anataka wanadamu tufanye nini?
Wafanye.
Sasa tuangalie manabii waliokuwepo hapa duniani, hiyo ibada waliitekeleza ama vipi? Si sawa?
Na
Kwanza tumwangalie baba yetu wa imani Nabii Ibrahim. Nisaidie 17:5.
17 17:5 kitabu cha Mwanzo inasema 17:5 inasema mwalimu, inasema 17:5 Mwanzo, nimefika mwalimu.
5 Mwanzo inasemaje? Mwanzo inasemaje? 5 Mwanzo. Twende msomaji.
Inasema wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu,
Wala jina lako litaitwa tena Abrahamu, jina lako
lakini wale wakamkamate ni upepo mwalimu. Inasema wala jina lako halitaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litaitwa
lakini
Kifudifudi,
Kumbe Abrahamu alianguka nini?
kifudifudi.
Nini maana ya kuanguka kifudifudi? Nisaidie 17:107 Qur'ani.
16 17 107 Alkarim, 17 107 Qurani, 17 107.
7:107 Qur'ani. Nini maana ya kuanguka kifudifudi? 107 Qur'ani. Inasemaje? 107.
Nimefika mwalimu.
Inasemaje?
Inasema mwalimu, sema sema, iaminini hii Qurani au msiamini?
Sema, sema, iaminini hii Qur'ani au msiamini.
Hakika wale waliopewa elimu zamani kabla hii Qurani kuteremuka, wanaposomewa hii Qurani
Wale waliopewa elimu zamani kabla ya hii Qur'ani, wanaposomewa hii Qur'ani nini nini nini, wakafanya nini?
huanguka, huanguka, huanguka kifudifudi, wakasujudu.
Kumbe kuanguka kifudifudi ni kufanya nini?
Ni kusujudu.
7:3 wa Nyakati wa Pili.
7:3 inasema 7:3.
Kuanguka kifudifudi maana yake Nyakati wa Pili.
Wacha nikamate mwalimu mambo
Ndio tunaenda kwa sababu ya mawingu, itabidi twende haraka haraka.
na
3 Nyakati wa Pili
7:3 Nyakati ya Pili inasema, na wana wa Israeli wakatazama utukufu wa Bwana,
inasemaje? Na wana wa Israeli wakatazamana, wana wa Israeli utukufu wa Bwana,
utukufu wa Bwana, utukufu, wakatazama wana wa Israeli wote
wakatazamana wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, ulipokuwapo,
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu, wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, wakisema, kwa kuwa ni wema, kwa maana fadhila zako ni za milele.
wakafanya nini? Wakasujudu nini? Nini? Sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana. Wakisema nini? Wakisema nini? Simama kidogo msomaji. Kumbe walianguka nini?
Kifudifudi wakasujudu.
Wakafanya nini? Bimaana kinaanza kitendo, sawa?
Naam,
Baada ya kitendo ikawa maneno, wakasema, wakaomba, si sawa?
naam,
Kumbe kinatangulia kitendo kisha maneno, si sawa?
na mwalimu ndio
Kuanguka kifudifudi ni kusujudu. Huyo ni Ibrahimu.
wakaomba.
Kumuuliza Musa kwamba Musa, wewe ibada Musa alikuwa anafanya katika sinagogi.
Naam,
Sinagogi ni msikiti, sawa msemaji?
naam,
Usiende kule. Kule msikitini Musa ibada alikuwa anafanya vipi? Nisaidie 34:8 Kutoka.
38 inasema Musa akafanya haraka, Musa akarukuu akafanya haraka,
Inasemaje? Twende. Hebu simama msomaji. Yaani Musa akarukuu akafanya karaka, akafanya karaka
akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu
wapi? Kumbe Musa akafanya karaka, mwisho akainamisha kichwa mpaka wapi?
mpaka sakafuni, akasujudu, akasujudu, alafu akasujudu, akasema
Akafanya nini? Akafanya nini? Alafu sasa kinaanza kitendo kisha inafuata maneno. Yaani unasujudu, baadaye unanyenyekea mbele za Mungu, kisha unamuomba Mungu. Sio kweli msomaji?
naam,
Huyo ni Musa. Tumuulize Yoshua.
naam.
Nisaidie 5:13 Yoshua.
Yoshua 5, kitabu ni cha Yoshua.
5:13. 13. Yaani ibada yako inastahili ufanye kwa hisia ya namna hii. Yoshua 5:13.
Yoshua 5, huyo amri jeshi inasema mwalimu, inasema
13. Nenda 14 kwa sababu ya wakati.
14, inasema 14, mwalimu inasema 14 inasema
Inasemaje? Inasemaje? Twende. Akasema,
akasema, lakini nimekuja sasa, ni amri jeshi la Mungu.
lakini nimekuja sasa mimi Yoshua. Mimi ni amri jeshi la Mungu.
Yoshua akaporomoka kiusouso
Yoshua akaporomoka kiusouso, akafanya nini?
hata nchi, hata nchi,
Akafanya nini?
naye akasujudu,
Akafanya nini? Kumbe aliporomoka kiusouso hata nchi, akafanya nini?
akasujudu.
Tumuulize Yesu, wewe Yesu ulisali vipi?
Naam,
Si sawa msomaji?
naam.
Yesu, wewe ulisali vipi? Kwanza sheria ya kusali Yesu anatuambia ilikuwa vipi? Nisaidie Mathayo 4:8.
4:8 4:8 inasema kitabu cha Mathayo 4:8, wacha nikamate mwalimu.
Inasemaje? Inasemaje? 8. Inasemaje?
Inasema Yesu akasema 4:8 inasema
4:8.
Haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Akamwambia nini? Iwapo na kufanya nini? Twende.
Ndipo Yesu alipomwambia, Yesu akamwambia, alipomwambia, nenda zako Shetani, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, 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 msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndipo Yesu akamwambia Shetani, akamwambia nini? Nenda zako wewe Shetani, nenda zako Shetani. Imefanya nini? Ufanye nini? Ufanye nini? Ufanye nini? Kumbe katika ibada Yesu anasema msujudie nani?
Bwana Mungu wako.
Kumbe imefanyaje? Imeandikwa. Unaposikia imeandikwa, haya maneno tunayapata katika Torati 6:13, lakini usiende kule. Sasa baada ya Yesu kumkataza shetani kwamba anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake kwa kumwabudu na kumsujudia. Sasa Yesu mwenyewe aliabudu vipi? Nisaidie 26:36 Mathayo hiyo.
Inasema
Inasemaje? Inasemaje?
inasema mwalimu 36.
26:36. Anzia hapo. Kisha Yesu
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane,
amechukua wanafunzi wake 12 amekuja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane.
akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akawaambia nini? Ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akamchukua Petro na Yohana na Yakobo watoto wawili wa Zebedayo,
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaenda mbele kidogo,
Maana amemchukua watu watatu, Petro, Yohana na Yakobo watoto wa Zebedayo. Tunaambiwa akaenda, bi maana akaenda mbele kidogo, anatengeneza jamaa. Akaenda mbele kidogo, halafu akaanguka nini?
akaanguka, akaanguka kifudifudi, akaomba.
Vipi? Akafanya nini? Na kifudifudi tumepata ndani ya maandiko na kufanya nini?
Ni kusujudu,
Kumbe Yesu alikuwa anamsujudia nani?
anamsujudia Mungu.
Sasa tumuulize Nabii Muhammad na watu wake, si ni kweli?
Naam, naam.
Nao wanaabudu vipi? Nisaidie 48:29 Qur'an.
48.
29 Qur'an.
Muhammad, Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu,
Muhammad. Muhammad. Kumbe Muhammad ni mtume wa nani?
mtume wa Mwenyezi Mungu, na walio pamoja naye
Twende. Yaani waliomwamini Muhammad
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
kufanya nini? Twende.
Utawaona wakiinama, wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja na kusujudu pamoja na kutafuta radhi fadhila ya Mwenyezi Mungu na radhi yake,
Wakifanya nini? Inama kijana. Kwa nini? Na kufanya nini? Wakifanya nini? Kumbe wanainama kwa kurukuu na kufanya nini?
na kusujudu wakitafuta fadhila ya Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Kwa kumuomba nani? Maliza hilo andiko.
Inasema
Inasema nini? Inasema nini?
na hatari, inasema na alama zao ziko katika nyuso zao kwa tahadhari, tahadhari ya kusujudu, kwa athari ya kusujudu
Na alama zao. Kwa nini? Kwa athari ya athari. Kumbe alama zao ziko wapi?
katika nyusoni mwao.
Inaitwaje hiyo alama?
Hiyo inaitwa sijida, alama ya sijida.
Ni sawa ya alama ya sijida.
Naam,
Kumbe alama ziko katikati ya nyuso zao kwa kufanya nini?
kwa kusujudu.
Ni sawa. Sasa hiyo alama, wewe ukienda mbinguni bila hiyo alama, bi maana haukusali kwa kusujudu, utapata nini? Nisaidie 9:3 Ufunuo.
9:3 9:3 Ufunuo
Ufunuo inasemaje? 3 kitabu cha Ufunuo
9:3 Ufunuo, wacha nikamate.
inasemaje mwalimu wangu?
Kitabu ni cha 9:3 9:3, wacha nikamate mwalimu.
Ufunuo 9:3.
Inasema 9:3 inasema mwalimu, inasema nzige.
Inasemaje? Unaweza kijana. Inasemaje? Nzige
Mwalimu, tungeangalia 9 ndio vizuri.
9:9 inasemaje?
Inasema malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi,
Hii ni siku ya Kiyama, yaani baragumu la Kiyama.
naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu,
Akapewa ufunguo la shimo la kuzimu,
akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapaa Kutoka mule shimoni
Moshi ukatoka mle shimoni.
kama moshi wa tanuru kubwa juu ya anga, ikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
Maliza. Twende.
Nzige wakatoka katika ule moshi,
Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya
wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo mbele ya nchi.
maliza.
Akawaambia,
Mungu akawaambia nini? Akawaambia nini?
wasidhuru majani ya nchi,
Yaani hawa nzige wanapewa amri wasiyadhuru majani ya nchi,
wala kitu chochote kilicho kibichi,
wala kitu chochote kilicho kibichi,
wala mti wowote,
wala mti wowote, ila
ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika
wapi wapi? Katikati
vipaji vya nyuso zao.
vya nini? Kumbe kukosa muhuri wa Mungu katika vipaji vya uso wako, siku ya Kiyama utafanyaje?
Unaenda jokoni
Na hiyo alama inapatikana kwa kufanya nini?
kwa kumsujudia Mungu.
Sasa wale wanaosoma Biblia,
Naam,
wale ambao wanaamini Biblia, sikilizeni Mungu anawaambia nini.
naam.
22:8 Ufunuo.
22:18, 22:8 inasema, 22:8 inasema,
22:8 Ufunuo inasemaje? Inasemaje?
nami Yohana niliyosikia na kuyaona mambo hayo,
Mimi Yohana wa Zebedayo, mimi ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo,
na hapo niliposikia na kuyaona,
na hapo nilipoyasikia na kuyaona,
nilianguka ili nimsujudie mbele yake
nilianguka mbele ya yule malaika ili nikasujudu.
yule ndugu yake yule mwenye kunionyesha hayo.
Maliza. Akafanya nini?
Naye akaniambia, angalia, angalia, usifanye hivi.
Akamwambia, angalia, angalia, usifanye nini?
Mimi ni mgeni wako na wa ndugu zako manabii na wale na wale na wale na wale washikao maneno ya unabii wa kitabu hiki, kitabu hiki, kitabu hiki, Biblia,
Mimi ni mgeni wako na wa ndugu zako wafanyao nini? Wafanyao nini? Wafanyao nini? Wafanyao nini? Wa nini? Kitabu gani? Inua juu, kitabu gani? Kinaitwaje? Wale washikao maneno hiki,
wamsujudie Mungu,
kumbe wanaoshika maneno ya kitabu hicho, ibada yao wafanye nini?
wamsujudie Mungu.
Sasa ilikuwaje ibada ya Mungu ikabadilika? Ikatoka wanadamu wakakosa kumsujudia Mungu, wakaingia katika ibada zingine.
Naam,
Si kweli?
naam.
Wanayeshika Biblia inafaa wamsujudie nani?
Mungu.
18:12 Matendo, aliyebadilisha ibada ya Mungu.
18 18:12, kitabu ni cha Matendo ya Mitume 18 18:12,
18:12 Matendo inasemaje? 12 Matendo. Yaani ibada yako kama hausujudu katika ibada yako ile, basi wewe hiyo ni ibada miongoni mwa ibada za kujitengenezea wewe mwenyewe. Soma ile andiko 12 inasemaje?
18 inasema mwalimu, 18:12 inasema hata Galio alipokuwa liwali wa Akaya, Wayahudi wakamwinukia Paulo kwa nia moja,
Hata tena wakafanya nini? Kumbe Wayahudi walimwinukia Paulo kwa nia moja,
wakamleta mbele ya kiti cha hukumu,
wakamleta mbele ya kile kiti cha wakisema nini?
wakisema, mtu huyu huwavuta watu
Mtu huyu anavuta watu ili wafanye nini?
ili
Ili wafanye nini?
wamwabudu Mungu kinyume na sheria.
Kinyume na nini? Kumbe aliyewavuta watu kuanza kuabudu Mungu kinyume na sheria ni nani?
Paulo.
Sasa tuangalie ibada yenyewe ile, Mungu alikubaliana nayo ama aliikataa? Lakini kwa sababu ya muda, msomaji, sijui kama nitaachia hapo. Pia naona mawingu ya mvua yameshatanda. Leo tupate swali moja mbili, alafu tutamalizia kesho hicho kipande ambacho kimebaki. Ibada imeshafafanulika vizuri, kuonyesha ibada sahihi ambayo inastahili. Una swali? Karibu kwenye meza. Nani ana swali? Muislamu kwa Mkristo. Kuna ndugu yetu jana alituagiza na akatupa ahadi ya kweli kwamba atakuwepo kwenye viwanja hivi kumida ya saa 8, lakini sasa hivi inaelekea saa 12, lakini hajawasili. Huenda kwa sababu ya sababu za kibinadamu hajaweza kufika. Lakini kama kuna mtu yeyote pembeni na swali lolote kwa mada yoyote ile.
Swali lolote, swali lolote katika mada, swali lolote, eh? Sisi tunajibu kwa swali lolote, yaani ukiniuliza mimi nisaidie wote. Sisi tunajibu swali lolote. Hata ukiniuliza hii mchanga kwa nini iko hapa, mimi nitakwambia kwa maandiko. Sasa usiogope, kwa sababu hapa tunajibu mtu anaelewa, kisha tunaagana kwa salama, tunaahidiana kama anaweza kuja kesho pia aje. Kwa hivyo kama hakuna mtu mwenye swali, mwenyekiti wangu, na kuomba basi ukaje ukauage mkutano na pia ukatangaze mada ya kesho, na mwisho ukatuombee dua, utuombee dua kisha ukafunge. Aliyatafadhal mashkura. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda na wakati mzuri ambaye ametupa ili kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kulingana na hali ya anga sitaongezea. Waislamu mtusaidie ili vyombo vifike pahali ambapo inafaa. Mada ya kesho ni swali: je, Yesu kafa msalabani au mtu anaweza kakufa kwa ajili ya dhambi za wengine? Je, Yesu kafa msalabani? Hiyo litakuwa mada ya kesho. Kwa hivyo tutafungia hapo. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Salam.